Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kukutana na marais wa Afrika Magharibi na Kati, mkutano wa kilele unaotarajiwa kuwakutanisha wakuu wa nchi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Magharibi na Afrika ya Kati kwa mazungumzo ya juu kuhusu biashara, usalama wa kikanda na uwekezaji. Vyanzo vinaeleza kuwa Rais Donald Trump na marais kutoka Gabon, Guinea-Bissau, Liberia, Mauritania na Senegali wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo ambao umepangwa kufanyika Julai 9 hadi 11 kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na Reuters. Tangazo hili linakuja siku chache tu baada ya Trump kufanikisha makubaliano ya amani mjini Washington kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Makubaliano hayo yanalenga kumaliza migogoro ya muda mrefu mashariki mwa Kongo na yanajumuisha mikataba ya kuondoa majeshi, kusitisha msaada kwa makundi yenye silaha na kuanzisha mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi wa mipakani na kikanda. Ingawa mkutano huu unatarajiwa kuangazia ushirikiano kati ya Marekani na Afrika, pia unafanyika katika mazingira ya mvutano unaotokana na mzozo wa kibiashara unaotarajiwa. Mnamo Aprili, Trump alipendekeza ushuru mkubwa wa bidhaa zinazoagizwa kutoka Afrika kupitia sera yake ya biashara ya usawa, reciprocal trade. Ushuru uliopendekezwa ni pamoja na asilimia 10 kwa bidhaa kutoka Kenya, Ghana na Ethiopia hadi asilimia 50 kwa Lesotho. Bidhaa kutoka Afrika Kusini zitatozwa ushuru wa asilimia 30. Hata hivyo, ushuru huo uliahirishwa kwa muda wa siku 90 ili kutoa nafasi kwa mazungumzo na nchi zilizoathirika. Muda huo wa mpito unakaribia kuisha na viongozi wengi wa Afrika watakaowasili Washington wanatarajiwa kushinikiza serikali ya Marekani kuendelea kutoa msamaha wa muda au wa kudumu kwa nchi zao. Mbinu ya Trump kuhusu bara la Afrika inatofautiana sana na ile ya tawala zilizopita za Marekani ambazo zilisisitiza misaada ya kibinadamu na maendeleo. Badala yake, Trump anachukulia mahusiano kati ya Marekani na Afrika kwa mtazamo wa maslahi ya kiuchumi, usalama na diplomasia ya kibiashara. Katika taarifa yake siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema kuwa Marekani itazipa kipaumbele nchi zinazoonyesha uwezo na nia ya kujisaidia zenyewe badala ya kutegemea misaada ya hisani. Hii ni Poa Media.